Aprili 25, 2023 ilitokea ajali katika kata ya Malula wilayani Arumeru mkoani Arusha na kupelekea vifo vya watu wanne. Baada ya kutokea vifo hivyo, miili ya watu wanne wa familia moja imepumzishwa katika wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo Karen Metili ambaye ndiye mwanafunzi alikuwa anafuatwa katika mahafali yake ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Mwika amezungumza jinsi ambavyo alivyoweza kupata taarifa baada ya mama yake mzazi kunusurika katika ajali hiyo, ambapo ameeleza kwamba mpaka hivi sasa mama yake amelazwa na ameambiwa kwamba asiende kumwangalia kwa sababu atamwongezea uchungu, huku akieleza jinsi ambavyo alivyoweza kupata taarifa akiwa shuleni.
Kwa majina naitwa Karen Matthew Metili, ni mwanafunzi wa kidato cha sita Mwika Secondary School. Na mimi ndo mwanafunzi ambaye nilikuwa na graduate na wazazi wangu wakapata ajali njiani wakati wanakuja kwenye mahafali. Kwa kiufupi, mamangu mzazi ndio aliyefanikiwa kupona pamoja na kaka yake, lakini mamangu mzazi kwa sasa hivi bado yupo ICU. Sijawahi kwenda kumuona kwa sababu niliambiwa nikimuona naweza nikamuongezea matatizo, nimwache akae vizuri kwanza. Na Martha Naiman ni anti yangu, lakini naweza nikasema ni mamangu mlezi kwa sababu ndo aliyenilea mpaka hapa nilipo, kuanzia utotoni mpaka hapa. Siku kabla ya mahafali ambayo ni tarehe 24 mwezi wa 4, nilikuwa nahisi uzito sana kuongea na mzazi wangu. Nilikuwa nahitaji nimuagize vitu aniletee zawadi, lakini nikawa nahisi uzito, nikaachana nayo. Kesho yake saa 12 asubuhi nilitafuta simu nikampigia. Nimeongea naye lakini mtandao ulikuwa unasumbua. Akaniambia nimtumie message. Nikawa namuuliza, akaniambia ameshapita Kikatiti. Nikamwambia sawa, mkifika Moshi mjini hakikisheni mnakunywa chai, maana shuleni mtakaa muda mrefu na njaa. Alichoweza kunijibu tu akaniambia poa. Basi tukaendelea, mahafali yakaendelea. Nilitafuta familia yangu lakini sikumuona yoyote. Nilijawa na hofu ila sikuwa na cha kufanya. Ilinibidi nijikaze mpaka mahafali yatakapoisha. Baada ya mahafali kuisha, nilimfuata rafiki yangu ambaye nilikuwa nimekaa naye pembeni, Catherine. Nikawa naambia mimi sioni wazazi wangu, nisaidie kuwatafuta. Lakini moyoni najiambia kama wangekuwepo basi wangenitafuta, wasingeweza kukaa kwenye kiti. Basi mzazi wa Catherine alinipatia simu, nikapiga namba zote, hakuna iliyopatikana. Nikampigia mjomba wangu, haikupatikana, mama haikupatikana, auntie haikupatikana na dada pia haikupatikana. Katika kuzunguka nikakutana na rafiki yangu ambaye alimaliza shule mbele yangu, Leonard Danfom Tweve. Kukutana naye ndo akawa amenipa kama company, ndo alikuwa kama baba yangu kwa siku hiyo, ndo alikuwa kama mamangu kwa siku hiyo. Alikuwa na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, pamoja na wadogo zangu wa form 5. Basi tulikata keki nikawalisha, lakini kumbe kuna baadhi ambao tayari walikuwa na taarifa. Baada ya kila kitu kuisha, nilikuwa naelekea maeneo ya bwenini. Leonard alikuwa ameambatana na marafiki zake, nikawa nimeenda kuwasalimia. Dada mmoja akaniambia, una mdogo wako ambaye alikuwa ni miongoni mwa marafiki wa Leonard. Nikamwambia ndiyo, nina mdogo wangu. Yule mdada akamwambia dereva, kuna Noah imepata ajali leo, watu wawili, wa mama wawili wamefariki na mtoto mmoja. Ila sikupata mshtuko, nikajikaza tu nikachukua labda ni kawaida, nikasema haiwezekani. Basi nikamalizia siku na wadogo zangu wa form 5, wakawa wananipa moyo, kuna baadhi wakawa wananiimbia hivyo, lakini kumbe walikuwa na taarifa zote, lakini hawakuniambia chochote. Basi usiku ule hatukuingia prep, nikawa nimeenda bwenini. Nimefika tu hivi bwenini, nikaambiwa kuna madam ambaye anakaa hapo jirani na bwenini, ananiita Madam Tekla Tiba.
Nilivyoenda akawa ananiuliza uliza maswali kwamba mzazi wako amekuja, mbona mimi sijakupiga picha, sijui nini. Sasa maswali yale sikuyategemea, yakawa kama yananipa hofu fulani hivi. Akasema ngoja tupige simu nyumbani. Akarudia kupiga simu za wazazi wangu lakini hakuna iliyopatikana. Nikamwambia basi kesho mimi asubuhi nitakuja kupiga simu. Akaniambia sawa. Kesho yake asubuhi nimeamka nikawa sina amani tu, nikawa nalia. Wenzangu cubemates wangu wakawa wananiuliza mbona unalia Karen? Nikamwambia mimi sijui ila sina amani tu. Asubuhi ile nikakumbuka kama mama yangu hajaja, mbona hata hajanitafuta? Mbona hata hajapiga simu kuniulizia chochote mpaka dakika hii? Hapo ilikuwa ni saa 4 asubuhi. Basi nikamtafuta kakaangu. Kakaangu akapatikana. Akaniambia Karen, jana gari lilipata pancha, kwa hiyo tulichelewa mpaka kutengeneza gari tukachelewa kufika shule. Nikamwambia kwa hiyo, akaniambia naangalia utaratibu, either mimi nije nikuletee vitu na zawadi ambazo tulikuwa tukuletee jana, au wewe uje nyumbani tukuombee ruhusa tukufanyie party. Nikamwambia sawa. Basi asubuhi ile nimekaa, Madam Tiba akamtuma mfanyakazi wake aniite. Nikaenda. Nilipofika tu akaingia chumbani akawa anaongea na simu. Nikapewa chai, nikanywa chai. Ila bado nilikuwa najiuliza, mbona huyu madam kuanzia jana ana react tofauti? Nimemaliza kunywa chai, akatoka chumbani akaniambia kwamba nimeongea na mama yako, amesema uende nyumbani, wamekuandalia party. Nikafurahi, nikasema afadhali wamepatikana basi tutakuwa ni wazima wote. Akaniambia tafuta mtu wa kukusindikiza. Nikamtafuta mdogo wangu Eliza, nikamwambia Eliza atanisindikiza. Akaniambia basi kajiandae chap afu uje uende. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikajiandaa kweli, nikawaaga wenzangu, nikatoka. Kutoka madam akaniambia kuna rafiki yangu anaenda Arusha, nimekuombea lifti, kwa msubiria akifika atawapeleka. Nikamwambia sawa. Nikakaa nikasubiria kweli rafiki yake huyo akaja, akatubeba na taxi, ilikuwa ni taxi, akatuleta mpaka nyumbani. Tena mpaka nyumbani ndo nikakutana na hali halisi. Sikuwa na la kufanya, nilibaki kulia. Nimepoteza ndugu zangu, watu wote wa karibu kwangu nimewapoteza. Hivyo tu, sina lingine la kusema.
Kwa majina naitwa Elizabeth France, nasoma shule ya sekondari Mwika. Mimi ni rafiki yake na Karen ambaye ndo amepoteza familia yake, ndugu zake katika ajali walipokuwa wanakuja kwenye graduation yake. Mimi kama rafiki yake nilipata taarifa kabla ya hajapata, maana zilikuwa zishasambaa mtandaoni. Lakini tulishindwa kumwambia kwa sababu tarehe 2 anaingia kwenye mtihani wake wa kumaliza kidato cha 6. Kwa hiyo tulijua tusipomwambia hivyo labda na wazazi wake pia hatamwambia ili asije akapaniki kwenye mtihani. Baada ya kufika nyumbani kuona vile watu, alianza tu kupaniki, tukampoza. Hivyo ndo akapewa taarifa kwamba kuna ndugu zake waliofariki.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.